Wabunge watatu, wawili wa viti maalumu, mmoja mbunge wa jimbo, ndani ya miaka 10, 2015 kuja 2020, 2025, 2020 kuja 2025. Hawa wabunge wetu hawakuwahi kuwa kitu kimoja hata siku moja, kurudi katika jimbo lao la Tabora mjini na kuona kipi tuweze kukifanya kwa ajili ya kuwakwamua vijana. Mimi naamini ukisema uitegemee serikali kila jambo, serikali itakwambia na mradi wa kutengeneza mabarabara, serikali itakwambia na mradi wa kutengeneza zahanati, serikali itakwambia na mradi wa kutengeneza madaraja, serikali itakwambia na mradi wa kutengeneza shule. Lakini kama tungekuwa tuna wabunge ambao wana maono mazuri, wako wawekezaji, unapokuwa mbunge tayari dhamana ya wananchi tumekupa wewe, na wewe una nafasi ya kufika sehemu yoyote, ule ule ubunge wako sehemu yoyote, una uwezo wa kukaa na mtu aina yoyote. Wako matajiri, unaweza ukazungumza naye na akakuelewa, akaja akawekeza hapa Tabora mjini. Tabora mjini bado maeneo yapo, maji yapo, umeme upo, kwa maana kwamba mtu ana uwezo wa kuwekeza kitu chochote hapa, akawekeza kiwanda cha aina yoyote hapa na akazalisha, na tukapata vijana ambao wakaajiriwa zaidi ya 1000. Sasa kama wakiajiriwa vijana 1000 kwenye kiwanda kimoja, kila kijana mmoja awe nyuma na watu wawili, watu wangapi wananufaika na kile kiwanda? Na haya ndio maono ambayo tungeyataka kwa wabunge wetu miaka 10 tuliowapa dhamana, bila kujali huyu alikuwa kiti maalumu, huyu wa jimbo. Kuna muda ukishachaguliwa, aidha umeteuliwa na chama chako, aidha umechaguliwa na wananchi, wewe unapaswa kuwa mbunge wa wananchi. Na katika kujitengenezea mazingira, hata sisi wapinzani saizi tungekosa ya kusema. Kiu ya vijana ni kupata ajira. Inasikitisha sana leo kijana anaamka asubuhi hajui anakula nini. Asilimia kubwa ya vijana leo wamekwenda kujiweka kwenye mlongo wa kubeti. Ana shilingi 3000, anaamini kwamba labda akiwa na 3000 atakwenda kubeti anapata shilingi 30,000. Anaamini kwamba anaweza akapata hichi, sawa bwana, kikamsukuma katika maisha yake. Lakini huyu kijana akipata sehemu asubuhi akaamka akajua sehemu ya kwenda kupata riziki, sidhani kama kuna aina fulani ya maisha vijana wengeenda kujidumbukiza. Kwa hiyo miongoni mwa vipaumbele vyangu mimi na kwenda na vijana, na nitawaambia vijana tusiwe ni watu wenye kufata mkumbo, tusiwe ni watu wenye kukurupuka. Kuna muda mtu akionyesha dhamira, yani ni lazima kuhakikisha mnamuunga mkono. Na si vijana tu, wapo kina mama wajasiriamali. Leo kina mama unaweza ukawachukua kina mama 30 40 ukawapa mbinu ya kuweza jinsi ya kuweza kutafuta pesa, wakafungua hata viwanda vidogo vidogo. Wapo kina mama mafundi cherehani, wapo kina mama wa nini hawa wanaitwa wasusi eh?
Wasusi.
Ehe. Ani hawa ukiwawezesha hawa kina mama, sawa, unakwenda kuwawezesha na mabinti wengine ambao wamemaliza shule. Sababu leo mwanamama ukimpa mtaji, kwa maana kwamba umemkopesha pesa, amefungua sehemu yake ya kushona nguo kupitia zile cherehani, kama ana mtaji mkubwa anaweza akaajiri mabinti wasiopungua hata 30. Wale mabinti nyuma wana watu. Mwisho wa siku wale mabinti wamejua na wenyewe tayari wanakwenda sehemu zao kufanyaje? Kwenda kujiwezesha. Na haya ndo tulikuwa tunapaswa tuyafanye, sio kwenda kupiga kelele bungeni, sio kwenda kuzungumza mambo ambayo unaona yatakuwa hayana faida kwa wananchi wa jimbo lilotoka. Kwa hiyo kuna muda ni lazima tumpate mtu ambaye amehaswa, ameona dhiki wanazopitia watu wake wa karibu, na akisimama akisema niko tayari kuwatetea wanatabora, anajua kabisa kwamba wanatabora wanahitaji hichi, wanatabora wanahitaji hichi, wanatabora wanatakiwa wafanyiwe hivi. Na haya ndio tunayataka, na ndio kilio chetu sisi watu wa Tabora.
Sawa.